E bana, Arusha inakuwaje? Huu ni usiku wa Vunja Bei, na leo kwenye pirika pirika za Homeland TV tumekutana na mwanetu Uchebe ambaye ni mmoja katika watu ambao atashuhudia uzinduzi wa duka kubwa ambalo linafanyika siku ya kesho ndani ya A Town. E bana, Uchebe, inakuwaje mzee?
Fresh kama kawa.
Arusha unaponaje?
So Arusha kupo wapi sana hapa penda, unajua una movement nzuri sana za maisha, si unajua?
Yeah, hii ni mara yako ngapi kuja A Town mwanangu?
Hii itakuwa ni mara ya pili sasa kuja Arusha hapa.
For real. Vibe la wananchi wa Arusha, shangwe lao, wewe kama mpenzi burudani unalionaje pengine?
So amepokea vizuri kwa sababu mwisho wa siku, sababu Vunja Bei ni mtu ambaye anasupport vijana. Kama vijana Arusha vijana ni wengi. So support ni nzuri sana. Ujio wetu nimekuja ni mkubwa sana. Mimi sikutegemea kama inakuja kuwa hivi.
Sure. Watu wadai sasa hivi umekuwa star mkubwa kwenye shughuli nyingi, umekuwa ukosekana ukialikwa, na hiyo kutokana na yale ambayo mko ukiyafanya, pengine si rembo ni nini mwanangu?
So mimi na support kazi yangu. Kabla ya yote atakuwa maarufu, mimi ni fundi ambaye natengeneza magari. So na licha ya kutengeneza magari, unapoishi na watu vizuri, mambo kama hayo na kusupport jambo zuri pia.
Sure.
Yeah.
Umeonekana ukivimba na Diamond Platnumz kwenye shughuli mbalimbali, watu wengi kwa sababu kuna issue, kuna mchongo ambao amekupa, lakini baadaye tukasikia kwamba wewe ni fundi mkuu wa WCB Wasafi. Ili la ukweli kiasi gani bana?
So Nasibu naweza nikasema ni mtu ambaye akikupitisha kwenye kazi amekupitisha. So kwa ni mtu ambaye ukifanya naye kazi akuepesha na kwamba kitu ambacho kimenyoka, na mtu ananipa kazi ananisupport, lazima nikae naye karibu. Yeah.
Na pengine kwa upande wako biashara, maisha yanaendaje bana, baada ya kuachana na Shilole na vitu vingine kama hivyo, maisha yakoje sasa hivi?
So maisha yanasonga kama unavyoona, nashukuru Mungu, vitu tunapambana. Yeah.
Na pengine Baba Levo amekuwa na utani sana, mara nyingi amekuwa hakukosi mdomoni maneno manne matano, lazima labda Uchebe kidogo na Shilole, pengine anapozungumza pengine kwa utani au ni serious way, wewe unamchukuliaje?
Unajua kubishana na mlevi itakuwa ni ngumu kidogo.
Sure.
Yeah.
For real. Unawaambia nini wakazi wa A Town mwanangu, baada ya kuja A Town wakaribisha kuja kwenye issue ya Vunja Bei?
So Tono watu Wanyamwezi sana, so napenda support yao, tunapambana waje kesho Mungu akipenda mapema. Vunja Bei support yao iwe kubwa sana kama ninavyoona hapa.
Sure.
Yeah.
Pengine umekuwa karibu na wasanii wengi, wengi wanasema kwamba ukiwa karibu na wasanii unaweza kupata vibe siku moja la kuimba mziki. Pengine ushapata feelings hiyo pengine ya kuimba hata siku moja,
Mimi ni fundi magari tu.
au sio? Bana, much love sana bana. Hii ni Homeland TV, tumemalizana Uchebe. Stay tuned, hii hapa ni Homeland TV. Subscribe wa kwanza kupata zile interview kali kutokea A Town. Mimi naitwa Nurdin Poferuz. This is how we do. This is Homeland TV. Niko na Shafiba picha picha. See ya.